Sasa kuna swali nimeulizwa hapa, wameandika 50-50 kwenye ndoa ina athari gani? 50-50 kwenye ndoa ina athari gani? Sasa katika ninavyoendelea na fundisho langu, labda nitaweza kuiongea hiyo vile vile. Sasa ninazungumza kuhusu mahusiano katika ndoa. Kuna vitu vingi sana ninaviongea. Mara nyingine kuna baadhi ya vitu ninaviongea inaweza ikawa vinajirudia rudia, lakini usichoke kuvisikiliza kwa sababu ni fundisho la muhimu. Ni fundisho la muhimu kwetu sisi wote kuweza kuwa nalo. Kwa hiyo hata kama kuna vitu ambavyo vinaongelewa labda ukaviona kama vinajirudia, wewe vichukue hivyo. Nani anasema Petro kwamba ni msichoke ninavyoongea kwa kurudia rudia baadhi ya vitu. Anasema ni muhimu kwenu. Hata kama ninaviongea kwa kurudia rudia, ile repetition inasaidia kwamba kuna vitu fulani vinazidi kupenya, vinazidi kupenya, vinazidi kupenya ndani ya mioyo yetu. Kwetu sisi kama Wakristo ni muhimu sana tukatengeneza fundisho letu katika namna ambayo inakuwa sio la kidunia. Hatufuatishi tu namna ya kidunia, lakini fundisho letu linakuwa linaendana sawa sawa na kile ambacho Mungu anataka katika maisha yetu, kile ambacho Mungu anaamuru katika maisha yetu. Sasa tukiangalia katika majukumu ya kijinsia katika ndoa ambazo Mungu ametupatia, katika ndoa za Kikristo, kila jinsia lina jukumu lake. Ninajua wengi tunalichukia neno expectation kwa sababu we want to be free. Hakuna kitu kizuri na kinavutia kama freedom. Free from expectation. Kwamba niko free, sina expectation yoyote, sidaiwi kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote. Lakini unajua maisha ya namna hiyo haya exist. Ukiokoka tu, whether umeoa ama hujaoa, umeolewa ama hujaolewa, issue ya expectation ipo pale pale. Ukiwa umeokoka, Mungu ana expectations kuhusu maisha yako, ana matarajio kuhusu maisha yako. Yaani kuna matarajio tu yapo ambayo yako pale, huwezi kuyakwepa. As long as upo kwenye huu mwili, yako matarajio. Jamii ina matarajio fulani kwako, kanisa lina matarajio fulani kwako, Mungu ana matarajio fulani kwako. Uwe umeoa, hujaoa, umeolewa, hujaolewa, expectations huwezi kuzi-escape. Ziko pale, ni sehemu ya maisha yetu. Na ndio maana imeandikwa kwenye Biblia kwamba wife anatakiwa kuexpect nini kutoka kwa mume wake na mume anatakiwa kuexpect nini kutoka kwa mke wake, na Mungu anatakiwa kuexpect nini kutoka kwa kanisa lake, na kanisa linatakiwa kuexpect nini kutoka kwa mume, kutoka kwa Mungu wake. Yaani ina maana mpaka Mungu tuna expectations kutoka kwa Mungu, tuna expect ulinzi kutoka kwa Mungu, tuna expect upendo kutoka kwa Mungu, tuna expect upaji kutoka kwa Mungu, tuna expect Roho Mtakatifu kutoka kwa Mungu, kwamba anashare Roho Mtakatifu, anashare life. Tuna expect Mungu, tuna expectations kwa Mungu kwamba anatakiwa kufanya vitu vya namna fulani kwetu. Paulo anasema, I know in whom I have believed and I am convinced that he is able to give us to keep that which we have committed unto him against that day. Kwamba tunamwamini Mungu na tunaamini kwamba ana uwezo wa kukitunza kile tulichomkabidhi kwa ajili ya siku ile. Yaani kwamba that is our expectation of God. You see, anasema my God shall supply all my needs according to his riches in glory. Mungu wangu atanipatia mahitaji yangu yote sawa sawa na tumaini. Hiyo ni expectation. Ina maana sisi kama wanadamu tuna matarajio fulani kwa Mungu na Mungu ana matarajio fulani kwetu sisi. Anasema Yesu kwamba be ye merciful as your heavenly Father is merciful. Iweni na rehema kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na rehema. Ina maana Mungu anatarajia mimi mchungaji niweze kuwa na rehema.
Na kondoo ninaowachunga. Na mimi kama mchungaji, mimi kama Apostle Dani, watu ninaowachunga watakuwa ni mashahidi wangu wa kwanza kama nimekuwa ni mtu mwenye rehema sana. Haijalishi mtu amefanya ni kitu cha namna gani, nimekuwa nina rehema. Hata wale ambao wamenifitini, wale ambao wamenichukia, wale ambao wamefanya nini, siku zote hata wakiondoka kanisani bado nitawatumia message, bado nitawatafuta, bado nitawapigia simu, pamoja na kwamba nimeyasikia maneno mabaya walionisema. Sijawahi kumwacha mtu nisimtafute, kwa sababu Mungu amenipa kuwa na rehema kwao. Mungu amenipa kuwa Mungu kwao. Mungu amenipa kuwa Kristo kwao. Wao wanatakiwa kuexpect rehema kutoka kwangu, na Mungu ana expect mimi niwe na rehema kwa hao watu. Expectation hatuwezi kuikimbia. Viko vitu Mungu anatarajia kutoka kwa watumishi. Viko vitu Mungu anatarajia kutoka kwa waumini. Viko vitu Mungu anatarajia kutoka kwa mke. Viko vitu Mungu anatarajia kutoka kwa mume. Viko vitu ambavyo mke anatarajia kutoka kwa Mungu. Expectations all over the place. Sasa hatuishi chini ya kongwa la expectation na kutaka ku cast off restraints. Tutaishia kukosana na Mungu, tutaishia kuvunja maagano yake, tutaishia kwenye uharibifu. Wako watu kwenye Biblia ambao wametamani ku cast off chains, ku cast off restraint, na hawakuishia pazuri hata mmoja. Kwa hatuwezi kukwepa expectations. Ni kuziangalia, how can we manage these expectations? Jinsi gani Mungu anaweza kutusaidia kuzidhibiti haya matarajio ambayo Mungu anayo kwetu sisi, na haya matarajio ambayo watoto wetu wanayo kwetu sisi kama wazazi, na haya matarajio ambayo sisi watoto wazazi wetu wanayo kwetu sisi kama watoto, na haya matarajio ambayo mume wangu anayo, na haya matarajio ambayo mke wangu anayo. Mungu anisaidie jinsi gani niweze kuishi sawasawa na hayo matarajio. You see, kumekuwa kuna nikiangalia expectations. Mungu alimuumba Adamu akasema aende akaitunze dunia, aende akailime Edeni. So Adam is expected to make the earth produce. Adamu anatarajiwa kuifanya dunia iweze kuzalisha. Adamu anatarajiwa kuweza kuitawala dunia, kumanage resources za dunia ili dunia iweze kuzaa. Lakini angalia Eve. Eve kazi yake ilikuwa kumsaidia Adamu aweze kufanya hivyo, kumsaidia Adamu aweze kuisubdue the earth, kuweza kuitawala dunia na kuweza kuifanya iwe productive. You see, kuna vitu ambavyo Adamu hawezi kuviona, lakini Eva alikuwa na uwezo wa kuviona. Mwanamke anaweza kuviona. Kwa hiyo ana uwezo wa kumwambia Adamu, hebu be careful pale, simama pale, angalia pale. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mwanamke neno lake kwa mume wake lina nguvu sana, kwa sababu mume ameweka ndani ya sikio la mwanaume ability ya kupokea ushauri na kusikia kutoka kwa mke wake. Ndio maana ni rahisi, hakuna mtu anayeweza kumpotosha mume kirahisi vile vile kuliko mke. Ndio maana mwanamke yoyote ambaye umeolewa na mtu ambaye ameokoka au ni mtumishi wa Mungu katika namna moja au nyingine, kabla hujamdirect mume wako, ni muhimu kwanza wewe mwenyewe ukatulia na Roho Mtakatifu, ukamwomba Mungu kwanza kwamba Mungu, huyu mwanao ninataka kumshauri katika eneo fulani, hebu nipe hekima nimshauri nini, nisije nikamtoa kwenye mstari ambao umempa autembee, nisije nikamtoa kwenye wito ambaye umempa autembee. Nitatoa mifano. Eva alimtoa Adamu kwenye wito ambaye Mungu amempa utembee, kwa sababu Adamu aliitii sauti ya mke wake, na Mungu alivyomhukumu Adamu alimwambia ni kwa nini anamhukumu, akasema kwa sababu umemsikiliza mke wako. Abrahamu aliambiwa na Mungu, malaika wamemtembelea kabisa. Aliambiwa na Mungu, unakwenda kupata mtoto kupitia Sara.
Ukitaka kumwogopa mwanamke ni hivi kwamba Sara alivyosikia malaika wanasema vile, Sara aliwacheka akijua hawa ni malaika. Malaika akamwambia Sara, kwa nini umecheka? Sara akasema mimi sijacheka. Wakabishana pale mara mbili mara tatu, umecheka sijacheka, umecheka sijacheka. Walivyoondoka tu malaika, Sara akamwambia mume wake kwamba sikiliza, hayo malaika waliosema sawa, lakini wewe utapata mtoto, mimi tayari ni mzee, tunajua, let's face it. Let's be practical about this. Mchukue Hajiri uzae naye, nina kijakazi wangu uzae naye. Ibrahimu akatolewa kwenye mstari. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Ishmaeli halikuwa kosa la Abrahamu, lilikuwa ni kosa la Sara, lakini ni kosa la Abrahamu kwa sababu umemsikiliza mke wako ukiwa umetembelewa na malaika watatu nyumbani kwako wakikuhakikishia kwamba utazaa kupitia Sara. Kwa hiyo na Abrahamu naye anahukumiwa kwa sababu umemsikiliza mke wako. Njoo kwa Daudi. Daudi Mungu amemtoa kuwa mchunga kondoo mpaka amekuja kuwa mtu mkubwa, amekuja kuwa mtu wa ikulu, amekuja kuwa mfalme, amekuwa mfalme, amekuwa mfalme. Lakini sasa katika kumchezea Mungu kwenye worship, mke wa Daudi Mikal akamwambia kwamba wewe ni mfalme, unajiaibisha, unaniaibisha, kwa nini unacheza hivyo? Unacheza mpaka nguo zinakudondoka. Daudi akasema, and I will become even more undignified than this. Nitakubali kupoteza heshima yangu zaidi ya hapa kwa ajili ya huyu Mungu. Ndio maana Daudi anazungumza giving a sacrifice of praise, kwa sababu kumsifu Mungu kama mfalme katika namna ile mpaka nguo za ndani zinakudondoka, it was a sacrifice. Wewe ni mfalme, unamchezea Mungu kiasi hicho mpaka nguo zinakudondoka, it took a sacrifice. Ilibidi kukubali kuvunjika katika namna fulani ya ajabu sana kuweza kufanya kitu cha namna hiyo. Mfalme ni sawa na leo uwe rais wa nchi, watu wanajua wewe ni rais, halafu hapo nyimbo za worship zinapigwa, halafu rais uko kanisani unapiga magoti, Roho wa Mungu amekushukia mpaka unashuka chini, unalala chini, unakumbatia sakafu, unaanza kugalagala pale na kamera zinakurekodi. Rais wa nchi unagalagala, mabodyguard wamekuzunguka, unagalagala pale, watu wanaweza wakasema kwamba bwana ni rais. Hebu compose yourself bwana, Mungu ataelewa. Compose yourself, hebu tunza heshima ya kiti ambacho Mungu amekuweka, tunza heshima ya ikulu, hebu kaa vizuri, nyosha suti yako. Lakini rais anasema no, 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 huyu ni Mungu wangu, amenitoa mbali, I will give a sacrifice of praise. Sacrifice ni kitu ambacho kinakugharimu. Huyu alikuwa yuko tayari kupingana na mke wake. Ina maana Daudi alitambua position yake. Daudi hakukubali kufanya Adamu alichokubali. Daudi hakukubali kufanya kile ambacho Abrahamu alikubali akamkosea Mungu. Daudi hakukubali kufanya kile ambacho Samsoni alikubali akamkosea Mungu. Adamu alikosea, alimsikiliza Eva. Abrahamu alikosea, alimsikiliza Sara. Samsoni alikosea kwa kumsikiza Delila akatobolewa macho. Ahabu alikosea kwa kumsikiliza Jezebel. You see? Na ukiangalia hawa wote walikosea, walitolewa kwenye mstari kwa sababu walisikiliza wake zao, kwa sababu Mungu amempatia mwanaume sikio na kumsikiliza mke wake. You see? So mke yoyote ambaye Mungu amekupa a godly husband, mume wa kimungu, kabla kutokana na hisia zako au emotion zako au hasira zako, kabla hujamshauri, lazima udumu katika magoti, lazima udumu katika sala, lazima udumu katika kufunga na kuomba. Ujue huyu mwana wa Mungu ninaweza nikamtoa kwenye mstari kwa neno langu hili, halafu wote tukajikuta tuko uchi, wote wawili tukajikuta tuko chini ya laana. Baada ya Abrahamu kuzaa na Hajiri, wote Sara na Abrahamu waliingia kwenye mahangaiko mpaka wanakufa wote wawili. Adamu alivyokula, wote wawili wakajikuta wako uchi, wote wawili. You see, ni shida.
Walikuta kwa sababu ya vitu. Kwa kila mmoja lazima ajue position ambayo Mungu amemweka. Lakini tunamuona na mwanamke. Ukiangalia kwenye Mithali sura ya kwanza mstari wa 8, sitaisoma kwa wale mnaosikiliza, utaiandika. Mithali sura ya kwanza mstari wa 8. Ukiangalia Mithali sura ya 6 mstari wa 20, anasema mama au mwanamke anatarajiwa kufundisha na kutumika na kuwa kama kielelezo cha maadili katika familia. Ndio Mungu amemweka. She is the teacher. Tunaposoma kwenye Biblia, kwenye Agano Jipya, anasema wanawake wazee wawafundishe wanawake vijana kuwapenda waume zao, kuwapenda waume zao wenyewe na kuwatii. Umeona, mwanamke ana position kwenye society kwamba wawafundishe wanawake vijana kuwapenda waume zao. Angalia hiyo, hii ni Agano Jipya. Ina maana kwenye kanisa wito mkubwa mno, kabla wanawake hawajaenda kushuhudia watu waokoke, kabla hawajanyosha mikono kanisani kuabudu, kabla hawajafanya lolote, anasema wanawake wazee wawafundishe wanawake vijana kuwapenda na kuwatii waume zao wenyewe. Ina maana wito wa mwanamke yoyote Mkristo aliyoko kwenye kanisa ni kuwafundisha mabinti na wanawake wa vijana, wale vijana. Wito wa kwanza, usimfundishe mwanamke kijana kumtii Kristo. Mfundishe kwanza kumtii mume wake. Mfundishe kwanza kumpenda mume wake. This is very critical. Kwa sababu unawezaje kumtii Bwana usiyemuona ukashindwa kumtii Bwana unayemuona? Unawezaje kumtii Bwana usiyemuona unawezaje kumtii Bwana usiyemuona lakini ukashindwa kumtii huyu ambaye unamuona? Na Biblia imesema umtii huyu kama kumtii Kristo. Ulikuwa ni wito so paramount, so foundational, so basic kiasi kwamba Paulo aliweka kwamba wanawake ni lazima wanawake vijana wafundishwe hiki kwanza, kutii waume zao na kuwapenda waume zao kabla hawajafundishwa chochote kuhusu doctrine au chochote kuhusu fundisho. Hasa mpaka Paulo akatengeneza msingi huo, lazima tujue this is very critical. Angeweza kusema wanawake muwafundishe wanawake vijana jinsi ya kushuhudia watu kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu, muwafundishe kuhusu karama za Roho Mtakatifu, muwafundishe kuhusu nini. No, the number one thing, wafundishe kuwapenda waume zao wenyewe, wafundishe kuwatii waume zao wenyewe. Maana yake hiki ni kitu ambacho it was so critical katika kanisa, kwa sababu ibada ilikuwa imejengwa juu ya msingi huo. Ibada katika kanisa kwenye New Testament inatengenezwa kwenye familia na inaharibikia kwenye familia. Hiyo hiyo ibada kwenye makanisa mnayokwenda, it is only as strong as the families in that church. Ibada, it is only as strong as the marriages in that church. Ibada ina nguvu sawasawa na ndoa zilizoko kwenye lile kanisa. Ina maana katika namna moja au nyingine, ndoa zisipokaa sawa, sisemi kwamba ndoa hazipitii misukosuko, zinapita kwenye misukosuko. Kitatokea hiki, mtagombana, mtaelewana, huyu atakosea, huyu atakosea, huyu atafanya dhambi, huyu atafanya whatever, lakini lazima iweko central focus ya kuweza kuzirudisha ndoa kwenye alignment ya neno la Mungu. Na kwenye alignment ya neno la Mungu hatuwezi kukwepa matarajio. Mungu anatarajia nini kwangu mimi kama mume? Mungu anatarajia nini kwangu mimi kama mke? Mungu anatarajia nini kwangu mimi kama mtoto katika familia ya wazazi waliookoka? Mnaelewa anachosema? Kwa hiyo kuna vitu vya namna fulani ambavyo Mungu inabidi atusaidie sisi kuweza kujua jinsi ya kuenenda. Kwenye Mithali hiyo hiyo, Mithali 31, nadhani wengi wanapenda hiyo, wanapenda ile Proverbs 30, Proverbs 30, 31st, wanasema the Proverbs 31st woman, kwamba ile nini Proverbs 31st woman, kwamba yule mwanamke Wa kitabu cha Mithali sura ya 31. Lakini sasa ukisoma kile kitabu cha Mithali sura ya 31 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka 28, I say kuna siri nyingi sana ziko pale. Siri nyingi sana ziko pale. Actually Biblia ni kitu cha ajabu. Biblia inasema asiyewalisha wakwao ni mbaya kuliko infidel, kuliko mtu asiyeamini. Umenotice pale Biblia haijasema mwanaume asiyewalisha wakwao, imesema asiyewalisha wakwao. Ninajua kwenye society tunasema men are the providers, mwanaume ndio provider, lakini kwa yule ambaye ana andiko ambalo linazungumzia kwamba mwanaume ndio provider kwenye familia, utanisaidia kwenye comment hapo. Lakini nasema kwamba inasema kwamba anaye asiye walisha wakwao, haisemi kwamba mwanaume asiye walisha wakwao. Lakini kwenye Proverbs 31 inazungumzia kwenye Mithali sura ya kwanza inazungumzia kwamba angalia huyu mwanamke wa Mithali hii 31 anasema yeye huamka asubuhi akaenda kwenye biashara, anakwenda kwenye mashamba, ananunua mashamba kwa pesa yake, anafanya kazi, anafanya biashara, anafanya sijui vitu vya namna gani. Inazungumzia yule mwanamke kile anachokifanya, halafu anasema kwamba akifanya biashara, anasema mume wake anasifiwa kwenye mageti ya mji. Sio anasifiwa kwa sababu mume wake ni mchapakazi au mume wake anafanya nini, anasifiwa kwa sababu mke wake ni mchapakazi. Anasifiwa kwa sababu mke wake analeta mali nyumbani. Anasema na mume wake anaitwa heri. Mume wake haitwi heri kwa sababu mume wake ndio yupo kule anafanya nini. No, anayetoka kwenda kununua mashamba kwenye hiyo Biblia hapo ni nani? Ni mwanamke. Anatoka kwa pesa yake, anakwenda anunua mashamba, anakwenda anafanya biashara, anaamka asubuhi, mume wake anaitwa heri kutokana na uzalishaji ambao mke wake anafanya. Anazalisha mwanamke, lakini anaitwa heri ni mume. Kwa sababu gani? Mwanamke ni utukufu, Biblia inasema ni utukufu wa mume wake. Mwanamke anampamba mume, you see. Kwa hiyo tunaangalia pale, anaonyeshwa kuwa mwanamke wa kwenye Proverbs 31 anaonyeshwa kwamba ni meneja mwenye bidii, ni meneja katika familia yake, ana manage the affairs of the family, you see. Ni mwenye hekima anaonyeshwa, ni mwenye uwezo wa nyumba yake, anaimudu nyumba yake, ana bidii na ustadi, ambaye bidii na ustadi wake vilichangia kwa kiasi kikubwa katika ustawi na sifa ya familia yake. Umeona, bidii na ustadi wake vilichangia kwa ustadi sifa ya familia yake. Bidii ya huyu mwanamke, biashara yake, kilimo chake, ununuaji wake wa mashamba, uwekezaji wake, ustadi wake vilileta sifa kwa familia na vikaleta utukufu kwa mumewe. Katika masimulizi ya Kiyahudi, wale wanaopenda kuzisoma zile Talmudi, wale marabi au walimu wanaofundisha Talmud, yale masimulizi ya Kiyahudi, unakuta kwamba walipokuwa wakifanya kazi katika mfumo huu, wanawake waliwasifu sana wake ambao walitimiza matakwa ya waume zao na kutambua haki ya mke ya kupata hadhi na hadhi ya kijamii inayolingana na mume wake. Yaani mume walitambua hadhi ya mwanamke ambaye anafanya matakwa ya mume wake, na wakasema mke wa namna hiyo anastahili hadhi katika jamii ambayo ni sawa na mume wake, kwamba sifa ya mume wake inavyozidi kupaa na yeye anapewa sifa sawa. Na ndio maana wanawake wa namna hii hata ukisoma kwenye Biblia walikuwa wanaitwa, halafu anaitwa fulani mke wa fulani, fulani mke wa fulani, kwa sababu ilikuwa ni sifa kwa mume kuwa na mke mwenye sifa ya namna fulani. You see, alikuwa ameiweka katika namna hiyo. Kuna swali nimeulizwa hapa, sorry, ukiona nina pozi ujue kuna maswali ambayo ninakuwa ninayasoma hapa pembeni. Umeona? Kuna mtu ameniuliza mume ni Kristo kwa mke. Sasa mke ni Ni Roho Mtakatifu kwa mume? Unaweza ukaizungumza katika namna kama hiyo kwa sababu wote wawili, mke na Roho Mtakatifu, wanazungumziwa kama wafariji. You see, the wife is also the comforter. You see, kuna vitu ambavyo mwanaume anakutana navyo katika maisha ambaye the only comfort inaweza ikatokana ni kwa mke wake. Mke anapomnyima mume comfort, hakuna kitu kibaya kama hicho mbele kwa mume na kwa Mungu, kwa sababu mke ametolewa ni in order to be able to comfort the husband. Kuna maneno ambayo mke akizungumza kwa mume, hata situation iwe ngumu vipi, mume ana uwezo wa kunyanyuka na kupambana tena, na uwezo wa kwenda kutoboa tena, na uwezo wa kufanya nini. Kwa mke ana act kwenye position ya kama Roho Mtakatifu, lakini vile vile mke ni mshauri, ambayo ndio position ya Roho Mtakatifu, si ndio? Roho Mtakatifu ni mshauri, lakini vile vile anasema Roho Mtakatifu, Yesu anasema Roho Mtakatifu akija atawakumbusha. Kwa mke mara nyingi huwa anakumbusha kwamba bwana, uliahidi kule kanisani kitu cha namna fulani, uliahidi kwa baba utapeleka mchele, uliahidi kitu cha namna hii na hii. Kwa ukiangalia kazi ya Roho Mtakatifu na kazi ya mke vimeshabihiana sana kwenye nini, lakini mume anaitwa Bwana, you see. Lakini ukiangalia vile vile uhusiano kati ya Kristo na Roho Mtakatifu, anasema kwamba Yesu anasema Roho Mtakatifu akija atazungumza habari zangu mimi Kristo, hatazungumza habari zake mwenyewe. Ndivyo huyu mwanamke alivyo, kwamba mke hajizungumzii yeye na accomplishment zake. Mke siku zote hata awe wa aina gani, anazungumzia mume wake, anamuinua mume wake, anazungumza accomplishment zake. Na hata mume awe ana makosa kiasi gani, mke hazungumzi makosa ya mume. Ndio maana hapo mbele kuna andiko tutaona sema, enyi waume wapendeni wake zenu, na enyi wake muwasitiri waume zenu. Kwa nini nasema, kwa nini Biblia inamwamuru mwanaume mpende mke wako? Kwa sababu ndiyo kazi ya Kristo kwa kanisa. Lakini vile vile mke anaambiwa msitiri mume. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliyesema hivyo alijua wanaume kuna vitu wanakosea. Lakini nitaenda kuliexpound hilo neno la namna fulani. Lakini mke kazi yake sio kuexpose makosa ya mume. You are not supposed to do that. Kazi yake ni kumsitiri na kuweza kufanya watu waweze kumuona katika namna fulani. Anasema Roho Mtakatifu akija hataongea mambo yake mwenyewe, bali atanitukuza mimi, atamuongelea Kristo. Amen. Sasa yes, atamuongelea Kristo. Sasa tukiangalia kuna na swali jingine hapa. Anasema na anayemshauri mume ni Kristo na sio Roho Mtakatifu. Sasa sijaelewa kama hili ni swali au ni nini, kwamba anayemshauri mume ni Kristo na sio Roho Mtakatifu.
Nataka kujua kazi kati ya hao watu wawili ni nani, ni Kristo au ni Roho Mtakatifu?
Anayemshauri mume ni Kristo au Roho Mtakatifu, lakini huyu ni Roho wa Kristo.
Yuko itakuwa hivi.
Ehe, kwamba ni Roho wa Kristo. Kwa hiyo anayemshauri mume, mke ni mshauri bado, kwa hiyo bado anasimama pale kwenye position ya Roho Mtakatifu. Ndio maana it is very important kwetu sisi wa Kristo kuwa na wake ambao ni godly, wanaongozwa na Roho wa Mungu na anasikia kutoka kwa Mungu. Anasikia kutoka kwa Mungu ili ushauri anaoutoa uweze kuwa ushauri wa kimungu. Kwa sababu mke akitoa ushauri unaotokana na hisia zake, unaweza ukamsababisha mume awatenge watu ambao Mungu amewaleta ili awasaidie, just because wale watu wamemuumiza mke au just because wale watu wamemuumiza mume. Lakini wamekuja ni watu wanahitaji msaada kweli kweli. Watu wamekuja, mimi ninafahamu katika maisha yangu kuna watu wamekuja ambao kiukweli ningewatupa, Mungu angekuwa ameingia hasara, kwa sababu walikuja watu ni kama watu mwiba, ni mwiba. Lakini sasa hivi ninamshukuru Mungu kwa ajili yao.
Kwa sababu ninawaangalia sasa, Mungu amewafix, Mungu amewatengeneza katika namna fulani ambao nilikuwa ninaanza nao mpaka watu wao wananishangaa. Kuna wengine wanatoa na shuhuda, kwa kweli Apostle, nimempitisha Apostle pembamba, nimempitisha Dani pembamba, nimempitisha pembamba kweli. Yaani angekuwa ni mtu wa kukata tamaa, mimi angekuwa ameshanifukuza na nini na nini na nini. Wao ndo wanatoa shuhuda za namna hiyo, lakini kutokana na kumvumilia. Lakini sasa ukiwa na mtu au anaweza huyo achana naye au nini na nini, unakuta umemtupa mtu ambaye Mungu amekuletea uweze kumsaidia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kimungu.